Dulla, vipi?
Shwari na kama kawa.
Inakuwaje? Umepooza sana, ni maisha ya ndoa kidogo au ni nini? Kama umepoa hivi.
Amna, ndo nilivyo bwana. Niko sawa.
Okay, watu wamekuwa wakizungumza sana. Nikupe hongera pia kwa kuoa. Na baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza kuona kwamba mbona kama sio mchongo fulani hivi serious. Dulla kaoa kweli au hebu waweke sawa watu. Wanaona kama ni kiki fulani hivi Dulla hajaoa na vitu vingine. Nafikiri utakuwa umekutana nayo pia kwenye mitandao ya kijamii hiyo.
Of course maneno lazima yawepo, lakini mi ni kweli nimeoa. Nimeoa, nimefanya karamu, kuna karamu nilifanya upande wa wanawake kule. Na sherehe yangu ilikuwa jana, na watu wakaja ukumbini, wakina Mama Dangote, wakina Diamond, wasanii Bongo Movie wamekuja pale, kina Uncle Zumo, watu wengi wameshiriki. Jambo liko serious kweli, hakuna utani wote katika hili. Yeah.
Umeanza kupokea labda maneno maneno kutoka kwa watu kuja kwa mke wako, na mimi anashika simu nakutana na DM tofauti tofauti za watu labda kudisi kuhusiana na wewe na vitu vingine. Umeshazipokea hizi?
Kwa swala la simu, hata yeye ukimuuliza anaweza akakwambia sawa. Mimi nilivyojua tunaoa, of course nilikuwa na maovu kwenye simu, siwezi kubisha, ila nilifuta vitu vyote, nikawa block watu ambao sihitaji wanisumbue, sawa. Kwa hiyo sikuhitaji, unajua ndoa sio jambo dogo, kwa hiyo sikuhitaji nikurupuke, mwisho wa siku nije kujutia maamuzi au nionekane ndoa imenishinda, sikutaka hilo. Ndio maana nilitoka nikaenda kwa ustadhi yule, nikajaribu kuuliza maswali, nijue vitu viwili vitatu katika ndoa, changamoto zake zipoje, namna gani nitaweza kusurvive na ndoa yangu. Umeelewa? Kwa hiyo ni sikukurupuka nilichokuwa nakifanya. Kwa hata simu yeye ana uhuru wa kushika simu yangu, na mimi pia nina uhuru wa kushika simu yake wakati wowote. Ndio maisha ambayo nimejiwekea mimi na yeye, kwa sababu mwisho wa siku sisi ni kitu kimoja, hatuna haja ya kufichana vitu. Watu ambao boyfriend na girlfriend ndio wanaweza kwamba kila mtu akawa na simu yake, lakini ukiona mtu anaishi na mke wake kabisa wa kumuoa alafu ashike simu, sio kweli mzee, sio kweli. Unapoamua kuoana na mtu ina maana umeamua kuachana na vitu vyote. Ya, kwa hiyo lazima uhakikishe uko sawa na maisha yaendelee.
Sawa. Baadhi ya watu wanataka kujua maisha ya Dulla yamebadilika kiasi gani mara baada ya yeye tu kuingia kwenye ndoa na kuonja utamu wa ndoa kwa muda mfupi huu.
Mimi kikubwa labda niseme kwamba kitu ambacho nimekiona kwamba ni vile tu maisha yangu na kuwa naishi kwa ratiba sasa. Unajua unaweza ukatoka tu sehemu, yani unajua ukiwa unaishi mwenyewe unaenda sehemu labda klabu, mmemaliza labda kucheza mziki na vitu vingine, ukaamua tu ngoja nikalale tu kwa fulani, si unajua ile, ukaenda ukalala asubuhi au ukaamka. Lakini tofauti kikaa na mtu, kikaa na mtu anakuzingatia. Of course mimi mtu wangu, mke wangu mimi ni mtu ambaye ananikea muda mwingi, na hayo mazingira aliyatengeneza before sijamuoa. Sawa, nakula kwa wakati, umeelewa? Naoga kwa wakati, umeelewa? Nguo nikifua, yani nguo nikivaa nikiweka kafua, umeelewa? Kuna vitu natoka nje ya mstari na nielekeza mume wangu usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vitu vingi vimebadilika. Mfano hapa sasa hivi ningelikuwa sijaoa, ingelibidi niwepo mpaka hata kesho, umeelewa? Lakini umeona mwisho siku nimepewa chumba, lakini inabidi pia nisiwezi kulala, mke wangu hayupo. Kwa lazima nitoke niende alipo. Mawili, nirudi naye tulale wote au nilale huko huko nije huku kesho. Kwa hiyo of course vitu vingi yani.
Mimi ningetaka kufahamu tayari umeshapewa chumba chako hapa na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao utakuwa ukiishi hapa na ukiwa unasafiri pia kwenye show tofauti tofauti. Mazingira umeyajengaje kwa mke wako ambaye ndo mmeshaingia kwenye maisha ya pamoja sasa hivi?
Mke wangu anajua kitu nilichokifanya, nimetengeneza mazingira ya yeye kwanza kuamini kile ninachohitaji. Kivipi? Mimi nahitaji mke wangu aniamini. Je, mimi na deserve kuaminika? Kwa mimi nilichokifanya ni kwamba nimeachana kila kitu. Sawa. Yaani haijalishi nakutana na wanawake wazuri kiasi gani, umeelewa? Lakini mimi nafikiri kwamba wale wapo kwa ajili ya kuonesha uzuri wa mke wangu.
Umeelewa? Ili mpaka nielezee ndio utanielewa kwa umakini. Sawa. Namaanisha kwamba mimi leo niko na mwanamke wangu, si ndio? Watu wengi wanajiuliza why Dulla kaoa? Mbona mapema? Kila mtu anaongea chake. Lakini sikufichi mwanangu, mwanamke wangu ana sifa zote za kuwa mke. Naweza kusema ni zaidi ya mke. Umeelewa? Kwa hata hao wengine ambao wanapita barabarani wazuri na vitu gani na vitu kama hivyo. Umeelewa? Wale wapo ni kwa, yani wale mimi kila ninapowaona, sawa, wananikumbusha uwepo wa mke wangu. Umeelewa? Sawa. Na mimi naamini kwenye maisha kuna changamoto. Sisi vijana, wanawake wengi wazuri, wengi wakali, yani unaweza kumuona hivyo ukasema da, mke wangu mbona hayupo ile eneo. Kwa nini nisifanye nini? Nisifanye chochote. Lakini kaa ukijua kwamba Mungu wa ajabu sana. Mungu ana tabia ya kumweleleza yoyote ambaye anafanya dhambi. Unaishi na mtu, si ndio? Ikitokea hata bahati mbaya labda umemchiti, sawa, au umemchiti kwa kudhamiria, yani trust me mwanangu, hata kama atakusamehe, ila kuna kitu atakuwa amekiweka kwenye nafsi yake ambacho kile kitu akikiweka kwenye nafsi yake kwamba da, Dulla kuna siku alilala na mwanamke mwingine. Kuna siku na yeye ikimjia vishawishi hata sita kufanya, ataona mbona alinikosea, naomba msamaha. Kuona yeye anajikuta anafanya nini? Anachiti. Kwa mna jitengeneza mazingira fulani ya kukomeshana. Alafu maumivu ya mtu ya mke ni tofauti na girlfriend mzee. Yaani mwanamke wako wewe anakukosea leo, unaumia tu sana. Lakini maumivu ya mke, kama ushakusikia mtu anasema kwamba Rayvanny anaimba kama nini sijui. Maumivu ya mke ni ile kama nini ambayo haielezeki. Kwa hiyo hivyo mzee.
Wosia wa Diamond ulikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilileta taswira tofauti kwenye harusi yako. Alikuja pale akatoa ujumbe wake na watu wengi wamesema Diamond hajaoa, inakuwaje anaweza kumshauri Dulla Makabila na vitu vingine kama hivyo. Lakini wewe pia uliupokeaje ule masuala ya kushikiana simu, kuwa mwaminifu, kuepuka vishawishi na vitu vingine?
Diamond kwa juzi alivyokuja kuongea kwenye harusi pale, alivyosema kwamba alivyonishauri, yani Diamond mimi alinishauri kuhusiana na maisha ya ndoa. Diamond hajaoa, umeelewa? Ni brother ambaye namheshimu lakini hajaoa. Kwa alivyonishauri kuhusiana na harusi na nani kuhusiana na ndoa, mimi nilifuata maneno yake ila sikufuata matendo yake. Yeah, ni brother ambaye namheshimu na mkubali, kwa hiyo na nashukuru pia kwa ushauri wake.
Watu wanasema mbona Dulla kupewa gari kwenye harusi yake kama ambavyo amekuwa akipewa watu wengine na vitu vingine. Kulikuwa kuna mipango yote ya namna hii au wewe zawadi yote kutoka kwa Diamond kwako unaikubali hata isipokuwa ya gari na vitu vingine?
Labda kitu kimoja ambacho ukijui, Diamond kashiriki kwa 80% naweza kusema katika ile sherehe yangu. Mimi katika watu ambao niliwafikiria kwa mara ya kwanza alikuwa ni yeye. Baadhi ya vitu tu ndo tulifanya sisi wenyewe. Lakini Diamond aligharamia vitu vingi sana. Si muziki, vyakula, vinywaji, yani ni hivyo. Siongei kwamba nimetunga, no. Ni kweli kabisa. Hata kwenye harusi kuna brother yangu ali appreciate hilo.
Hakutaka tu kutangaza.
Diamond hakutaka kutangaza, hata mimi naongea sababu wewe umeongea. Diamond alihusika kwa asilimia kubwa sana kwenye sherehe yangu. Na sio Diamond tu, hata wasanii wa WCB pia wengi, Lavalava, Mbosso, nani Rayvanny, wote nimeona michango yao. Mkubwa Fella ni watu ambao wamepambana, wamelipambania ile swala. Kuna wengine hawakuja ukumbini lakini walifanya vitu vikubwa. Kuna vitu vilifanikiwa kupitia wao na wakuwepo ukumbini. Kwa Diamond swala la gari na vitu gani sidhani kama vina maana kuliko kile ambacho amekifanya. Kwa sababu kama leo ameweza kutoa gharama kwenye sherehe yangu, sawa. Kwa mfano labda angeandaa hilo gari, hilo gari angelitoa wapi kama sherehe isingefanikiwa? Umeona? Kwa hiyo vitu vingine niseme tu kwamba hizo ni story tu za mtaani, mimi naachana nazo. Mimi aliponisaidia kiukweli nimeridhika na hapo kwa roho. Amekuwa sababu ya shughuli kufanikiwa. Na niseme tu kwamba namshukuru sana. Yeah.
Nyimbo mpya ni lini? Baada ya honeymoon au tutegemee lini ngoma mpya kutoka kwa Dulla Makabila? Mashabiki wamekuwa wakisubiri.
Of course ngoma yangu inahusiana na shughuli yangu.
Ngoma yangu inahusiana kabisa kabisa na ndoa yangu. Ngoma yangu nazungumzia ndoa yangu, changamoto nilizopitia na kila kitu. Kwa hiyo kuna watu of course nitawaimba watajisikia vibaya, lakini watanisamehe. Ya, lakini ni nyimbo ambayo inahusiana na harusi yangu. Nimeshindwa kukaa nalo moyoni, kwa hiyo inabidi tu nitoe ili niwe fresh. Yeah.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Dulla Makabila ambao wanamsubiri Kigoma.
Kigoma nawapenda na ninashukuru kwa sababu bila nyinyi naamini kabisa nisingetakiwa kuwepo kule. Mpaka nimeitwa kule niwepo. It means nyinyi mnaona mimi na deserve kuja kuwapa burudani. Kwa hiyo Kigoma mimi nawaahidi kwamba nitakuja kufanya kitu kikubwa sana. Hakuna mtu yoyote anaweza kunielezea zaidi ya mimi mwenyewe. Kwa hiyo niseme tu kwamba nitakuja kufanya kitu kikubwa, nitakuja kuwapa burudani ambayo mnaitegemea, na naamini kabisa wote mtaondoka mkiwa nafsi zenu ziko safi kabisa.
Sawa, la mwisho, moja kati ya jambo ambalo lilizungumzwa hapa mtandaoni juzi ni kutoka kwa Balaa MC, moja kati ya wasanii wa Singeli ambao ni wapya, walimwomba Diamond kuhusiana na kipindi cha Singeli Wasafi FM. Wewe una nini cha kukazia kwenye hili?
Of course ni kweli siku anashindwa kuelezea sababu sikuiona vizuri post ya Balaa. Ya, sikuisoma vizuri post ya Balaa. Unajua nilikuwa ndo nipo kwenye mishemishe za kuoa na nini, yani nakimbizana na vitu. Labda ungenielezea post ya Balaa ilikuwa nasemaje ili niweze kuongea.
Alimpongeza Diamond kuchaguliwa kama msanii kwenye BET, lakini alitoa ombi kwamba kupatikana lisali moja la muziki wa Singeli Wasafi FM ingekuwa vizuri sana.
Of course singeli inapigwa. Singeli inapigwa. Ipigwe wapi singeli?
Wasafi FM kuna kipindi chake maalum kabisa, mbali na vile ambavyo inaonekana inapigwa kwenye mashamsham na baadhi ya vipindi kidogo.
Ni kweli katoa wazo zuri. Mimi huwa nasikiaga singeli Wasafi FM. Ya, japo sio kwa asilimia kubwa sana, lakini singeli inapigwa. Hata mimi ngoma zangu nasikia zinalia, ngoma zake pia Balaa zinalia, na mimi nafurahi kuona Balaa anakuwa. Hizo ni hatua za ukuaji. Kufikiria kitu kama hicho kikubwa ambacho kinaenda kujenga maslahi kwa wasanii wengine ambao wanahitaji kupata nafasi, sio kitu kibaya. Mimi nampongeza Balaa kwa hilo. Yeah.
Shukrani kwa time yako Dulla, na nikuache ukapumzike pia.
Haina noma kaka, tuko pamoja.